Huenda watumishi wa umma wasipate nyongeza ya mishahara hivi karibuni, huku serikali ikiahidi kupunguza bajeti ya mishahara hadi kufikia asilimia 35 kutoka asilimia 46. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei aliyesema hayo wakati wa kufungua kongamano la tatu la kutathmini mishahara katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi. Waziri Koskei alisisitiza kuwa nyongeza ya mishahara kwa sasa haifai kutokana na hali halisi ya uchumi wa taifa. Mwige William alihudhuria siku ya kwanza ya kongamano hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
6 months.
Kwa siku 3 zijazo, viongozi wa mashirika ya kiserikali na serikali za kaunti watakongamana katika ukumbi wa Bomas katika azma ya kubuni mikakati ya kupunguza bajeti ya mishahara ya taifa, huku tume ya mishahara na marupurupu ikiongoza mkutano huu wa tatu wa bajeti ya mishahara. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei akifungua rasmi kongamano hili.
The tight fiscal space that we have, and also consider that at this time it is not possible to look for additional salaries.
Koskei akitaja kuwa kumekuwa na ongezeko la bajeti ya mishahara kwa asilimia 23 tangu mwaka 2019, akidokeza kuwa serikali inajitahidi kupunguza idadi hiyo ili kufikia asilimia 35 kutoka asilimia 46 kwa sasa.
Let us all live within our means. Let us all be honest to ourselves.
If you embrace productivity, you will do more with less. You will find that you actually don't need the entire approved staff establishment. You'll be able to deliver with what you have.
Washikadau waliohudhuria waligusia baadhi ya changamoto kuhusu azma ya kupunguza bajeti ya mishahara kufikia asilimia 35, mashirika ya kiserikali na serikali za kaunti zikitajwa kutumia sehemu kubwa ya bajeti yao kulipa mishahara.
This is a challenge we need to address because efficiency really will never be achieved if we continue duplicating, doing the same things that could all be done by maybe one body.
As counties, our contention is that our expenditure problem on HR, our wage bill problem rather, is not an expenditure problem, it's a funding problem.
Hata hivyo, tume ya mishahara na marupurupu ilikanusha hofu kuwa serikali inanuia kupunguza idadi ya wafanyikazi.
It's not about reducing the workforce. It's also having a conversation about our accountability for the resources that we have.
Mkutano huu utaendelea kwa siku 2 zijazo, Jumanne na Jumatano, mikakati muhimu ya kufanikisha lengo la kupunguza bajeti ya mishahara kufikia asilimia 35 ikitarajiwa kubuniwa. Mwige William, TV47.